Leo tuko katika viwanja vya Popa ambapo kunafanyika maadhimisho ya elimu na masuala mazima ya ubunifu, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangalia vipaji, ubunifu mbalimbali ambao unatoka kwa vijana, lakini watu wazima na vingine vingi ambavyo vipo hapa. Lakini leo tunakuletea kijana mwenye umri wa miaka 13 ambaye yeye amebuni pampu ya kumwagilia ambayo inatumia mfumo wa sola, yani miale ya jua na kuweza kumwagilia, na hivi vyote hajafanya kwa vitu ambavyo vinapatikana labda viwandani na maeneo mengine. Hapana, yeye kuwa hivyo vitu kutoka sehemu mbalimbali kama mbao, CD na vitu vingine vingi.
Kwa majina naitwa Kastori Pascali Mwagama, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Mikumi Mpya, natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa.
Wazo lilitoka wapi kuweza kubuni hivi ambavyo unafanya leo?
Hili wazo limetokana na familia kwetu tulikotoka ni watu wa kulima wa bustani. Nimeona wanapata sana tabu ya kubeba maji kwa kutumia ndoo, kwa hiyo nimeamua kuwarahisishia kazi kwa kutengeneza kifaa hiki.
Namna ulivyoanza kutengeneza?
Hiki kifaa wakati natengeneza nilipata changamoto kwa sababu vifaa havikuwepo, kwa hiyo nikaanza kuokota kitu kimoja kimoja ili nitengeneze.
Tueleze process nzima.
Kama hapo unavyoona nilianza kuokota CD, nilivyookota CD baada ya kumaliza nikaweka ndani, nikaja nikaokota nyaya hizo hapo nikaweka ndani. Baada hapo nikamwomba mzazi wangu hela kidogo anisaidie kununua hii sola. Kwa bahati nzuri mzazi wangu mwelewa akakubali, akaniamua kunigea ile sola. Alivyonigea nikaanza kutengeneza kama mnavyoona. Nimeanza kutengeneza hiyo mbao, nikaanza mbao kwanza nikaweka pale, nikagongelea misumari pembeni, nikaja baadaye nikatafuta sola ambayo mbovu mbovu. Nilivyoipata nikaanza kuunganisha mimi mwenyewe. Baada ya hapo nilivyomaliza sikufanikiwa kupata dude hiyo kifaa cha feni. Kwa hiyo nikamwambia mdogo wangu nisaidie kutafuta. Alivyokipata naye mdogo wangu akaniletea, ndivyo nikafanikisha kutengeneza kifaa kama hiki.
Wakati unatengeneza, kuna wale rafiki zako walikuwa wanakuangalia, wazazi, hakuna hata ambaye alikuwa na kushauri au alikuwa anakukataza kufanya hicho ambacho unakifanya leo?
Mzazi wangu ndo alikuwa ananikataza, lakini mimi nikamwambia mama mimi naweza, akasema haya utajua mwenyewe tu.
Vipi kwa upande wa shuleni?
Shuleni walimu walikubali, wakasema sawa, ngoja tuone utafika wapi, sisi tunakuachia. Baada hapo namshukuru sana mwalimu wangu, mwalimu mkuu, ndio yeye aliyoniwezesha mpaka kuja katika haya mashindano. Aliniwezesha katika kuomba msaada katika kampuni ya
Costage.
Costech ili nijiunge na mimi huko. Baada hapo nilivyotuma maombi yangu yakakubaliwa, ndipo tumefika leo. Tumetoka mkoa wa Morogoro, tumefika jana.
Nini unaiambia serikali kuhusiana na hichi ambacho umekifanya?
Ninachoiambia serikali, naomba msaada watuwezeshe watoto kama sisi wenye vipaji kama hivi ili tupate kuendelezwa.
Malengo yako ni yapi sasa kwenye swala zima la ubunifu na hichi ambacho umekifanya?
Malengo yangu ni kuinua pato la taifa letu. Kama mnavyojua nchi yetu ni kilimo, ni uti wa mgongo wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nimeamua kubuni hiki kifaa ili kuendeleza kilimo.
Kwa kifaa chako sasa hivi, endapo serikali itakupa vifaa ambavyo ni vizuri na kukuongezea ujuzi, unaweza ukatengeneza kikubwa zaidi?
Ndiyo, naweza kutengeneza kikubwa zaidi ya hicho ambacho kinaweza kukaa lita 200.
Tueleze namna ambavyo kifaa chako kinafanya vipi kazi.
Hiki kifaa changu kinafanya kazi kama mnavyokiona. Hiki kifaa nimekitengeneza kwa mfumo kama wa tenki. Ili tenki letu tunaweka maji, ambako ili tenki chini nimetoboa mpira umepita. Nilivyotoboa, afu pembeni yake ndio nimeweka mfumo ambao kitazunguka ili kumwaga yale maji. Kwa hiyo nilivyomaliza hapo, ukishaunganisha, nilivyounganisha zile nyaya zangu tayari, baada ya kumaliza ndivyo nilivyojaribu kimewaka, basi nikaona kinafanya kazi.
Mara baada ya kukitengeneza na ukaona kinafanya kazi, familia yako ilipokeaje wazo lako la ubunifu?
Walifurahi sana, mama akasema endelea hivyo hivyo, Mungu yupo na wewe.
Na mtambo wako unasaidia vipi nyumbani kwenye swala zima la kilimo ambacho unafanya wazazi wako?
Wazazi wangu hii mtambo unawasaidia kwa sababu nilivyotengeneza siku ya kwanza, si wenyewe tunalima bustani, ukawa unatusaidia siku moja moja unaenda kumwagilia. Tushaikula hadi mboga kwa kutumia huu mtambo kwa ajili ya kumwagilia.
Nini wito wako kwa wazazi kuweza kuwapa nafasi vijana wao pindi wanapokuwa wabunifu?
Mimi naomba wazazi wenye watoto kama mimi waweze kuwagea uhuru wa kufanya wanachokihitaji.